Tuone uwepo wako. Nguvu za ibilisi kemea. Batiza pai leo dereva si. Wewe ni Bwana kwa maana unaweza. Neema ya Mungu peke yake inatosha. Nataka tuone Yesu ukitenda maajabu na neema yako Baba ifunguliwe neno. Neno la Mungu liwe mahali hapa. Kila kitu tuwe na Bwana. Utukufu utakurudia wewe kwa maana unastahili. Fire.
Asubuhi njema. Bwana ameandaa siku ya leo ni kwa ajili ya kazi yake, kwa huduma yake. Natumai kila mmoja ametembea akiwa sawa sawa na Biblia na kitabu ama na masikio na ufahamu pia. Piga makofi. Nimeweka agano Bwana Yesu na sitatenda lolote lililo baya. Oh, nimeweka agano Bwana Yesu na sitatenda lolote lililo baya. Ndiyo. Sitatenda lolote. Oh, agano Bwana Yesu na sitatenda lolote lililo baya. Yesu na sitatenda lolote lililo baya. Tuandae mikono yetu, sukua mikono yako vizuri, licha ya baridi lakini tuchangamuke. Tapika mara 9, tutakuwa umesonga mbele. Pika 1, 2, 3. Shangwe na vigelegele. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hivyo ni asubuhi iliyo njema, Sabato takatifu ya Bwana majeshi ambaye ameiandaa kwa makusudi yake. Tuingie tumege mkate pamoja na kisha atubariki, sababu ni Mungu wa baraka, Mungu wa neema, na yeye anaweza. Kwa hivyo kitabu cha asubuhi ya leo ni Samueli wa kwanza mlango ni wa pili. Samueli wa kwanza mlango ni wa pili kuanzia 18 hadi 21. Twende kwa pamoja. First Samuel chapter 2 verse 18 to 21. Dada Susan, karibu uweze kuombea neno.
Baba, katika jina la Yesu, asubuhi njema nakupa sifa, nasema asante. Asante Bwana, umekuwa Ebeneza, umekuwa mwaminifu. Tazama mkate amesimama mbele yako Jehova Shama, wacha ukampe aliye yako ukatupe Jehova Baba, yakatubariki, akatubariki mfalme wa amani. Asante ni kwa sababu unastahili, na ni kwa Yesu Kristo naomba kuamini.
Kwa hivyo nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tena mamaye humfanyiza kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka, hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki. Elkana na mkewe akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo aliloazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kitabu kuhusu Hana katika maisha yake, jinsi Mungu alipomtazama na akamuona. Na vile wewe umeingia mahali Sana. Uko mahali hapo hujaokoka, na mkono wako juu mpokee Yesu. Anaposhuka yeye anabariki, yeye anang'oa giza ili maisha yako ishangaze watesi. Humjui Mungu nani? Inua mkono wako juu mpokee Yesu. Ang'oe maisha yako utasa, abariki tumbo lako tena, na wale watesi washangae. Una Yesu na mkono wako juu mpokee asubuhi ya leo. Na kama hayupo mwenye umeingia mahali hapa, amini tu utasa wako leo Mungu anang'oa, wale watu wako wanashangaa, wale watesi. Alipong'oa kwa Ana walishangaa. Kwa hivyo leo hii amini tu, wale watesi wakashangaa, maana kuita Mungu aliye juu kwa roho na kweli, na mbarikiweni sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Mimi nataka kumshukuru Mungu, amekuwa Mungu mwaminifu ndani ya maisha yangu. Hii wiki ambao inaisha hii nilikuwa mgonjwa siku ya Alhamisi. Niliamka tu vizuri, niko tu mzima. Kaenda nikachukua maziwa. Hiyo chai sikukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika tu wakati wa saa 3. Yaani nikajihisi tu nasikia mwili kama kisungusungu, mwili inaniishia tu nguvu, nikashindwa ni nini. Wapendwa, nilikaa kwa nyumba, sikukuwa mtu. Hiyo siku nilisema tu sasa hii ndio siku yangu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimebaki tu na Yesu peke yake. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, saa hii mtoto alikuja akanipata niko tu chini. Yaani sijiwezi kabisa. Kaenda akanunua dawa akaniletea, lakini nilikuwa naamini tu hiyo dawa hii itaweza bila Yesu. Kaniletea nikameza. Wapendwa, sikupata nafuu. Bwana Yesu asifiwe. Niling'ang'ana, nilikaa tu katika maombi, lakini Mungu alisikia maombi yangu na akaniponya. Niko mzima kwa uwezo wa Mungu. Lakini nguvu ndiye sina. Bwana Yesu asifiwe. Waliosikia, Mungu wa amani awabariki. Kwa majina nikiitwa Sara.
Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya uaminifu wako katikati yetu.
Ndio Bwana.
Umetulinda, umetupa afya, tunasema asante. Baba, endelea kutupigania na kutetea Bwana.
Ndio Yesu.
Asante maana wewe ni mwaminifu. Jina lako liinuliwe, maana ni Mungu.
Ndio Bwana.
Kwa jina lako safi naomba nikiamini.
Ndio Bwana. Karibu kwaya.
Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu ni ngome imara.
Neema yake Mungu Baba imetuwezesha. Hapa kanisani sisi tumerekebika, upande wa wokovu tumesimama imara, ndiyo kwa Injili tena tumeshabikia. Neema yake Mungu Baba imetuwezesha. Baba wetu tunakushukuru, leo Bwana tunakuinua, wewe Bwana umetukuka. Neema yake Mungu Baba imetuwezesha. Baba wetu tunakushukuru, leo Bwana tunakuinua, wewe Bwana umetukuka. Neema yake Mungu Baba imetuwezesha. Tunaombea leo serikali yote ya wananchi tena ni ya Kenya yetu, ili tuungane sote tumsifu. Neema yake Mungu Baba imetuwezesha. Tunawaombea leo serikali yote ya wananchi tena ni ya Kenya yetu, ili tuungane sote tumsifu. Neema yake Mungu Baba imetuwezesha. Baba wetu tunakushukuru, leo Bwana tunakuinua, wewe Bwana umetukuka. Neema yake Mungu Baba imetuwezesha. Baba wetu tunakushukuru, leo Bwana tunakuinua, wewe Bwana umetukuka. Neema yake Mungu Baba imetuwezesha.
Shangwe na vigelegele kubwa kwa Bwana. Sikwenda kama dakika tu mara moja, naambia wabarikiwa, wainuliwe, ikiwa wanaendelea kufunguliwa na kupanuka polepole, wakiendelea kuimarika vizuri. Huenda ikawa pengine mara yako ya kwanza kuomba nasi mahali hapa, ama umekaa nje muda mrefu hujaiomba na sisi pia, kuja tu mbele, tuambie kwamba jina na mahali penye unatoka, mzee unakaa chini. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Eugene Wanjala. I came from Bungoma. And together let us glorify and spread the word of God and mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema amen.
Pia sauti. Sukua sukua Brenda, sukua kwa nyuma na watu wengine kama usonga, sukua sukua mikono yako, sukulia tu namna hivi kidogo. Mseme na mimi watumishi wa Mungu tusalamie, sukua ya mtu kidogo, sukua kulia kwa hiyo usukue mkono pengine mtoto wako pia. Ishi na yeye nyumbani unakaanga na yeye. Haya, piga moja, mbili, tatu, shangwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Nimesema nafasi kwa ajili ya viongozi kusalamia. Kwa hivyo nitachukua tu nafasi hii nipee Mama Mili ama mama kanisa kusalimia kwa niaba ya wamama. Kwa hivyo tengeneza mikono, tupige makofi tunapokaribisha mama kanisa. Oh, Mama Assembly, sorry. Mama Assembly. Haiko sawa? Apigia Mama Assembly makono.
Bwana asifiwe. Salimiane hewani. Pia mimi nashukuru Mungu ameniongoza kutoka mbali, nimefika salama. Kwa wale wote ambao wameingia, Mungu amani azidi kuwabariki. Saidiwa sana. Nazidi kuwahimiza wamama vile tulielewana ya kwamba registration, sijui ni wangapi ambao wamejiregister, maana tunataka tuelewe tuko na wamama wangapi, tuona kwamba tuko na mpango gani katika kanisa. Natakana kila mama atoe 50 bob ili tuona kwamba tunafanya nini. Na hayo tunambariki.
Kwa hivyo kwanza kwa upande wangu ningetaka kuwasihi tafadhali nje tupunguze kidogo. Najua kuna shughuli mingi, lakini unakuta tunaenda nje watu karibu 10, tunaacha kanisa linakaa hivyo. Tukiwa na shughuli labda watu kama wawili tujadiliane turudi ndani. Unajua hata mgeni anaweza shangaa akiwa kanisani kanisa linakaaje. Tusipende nje sana, tupende ndani na Mungu atatubariki. Kwa hivyo tengeneza mikono. Nimeona mzee wa wazee, nimemuona tena saa hizi ameenda wapi? Nimemuona saa hizi tu. Hatuna wazee. Ni kama ako nje. Atengeneza mikono, lazima tutamkaribisha kwa sababu tena next Sunday tuko na harambee kuu mahali hapa. Kwa hivyo anaweza kuwa ni jambo fulani kuelezea kwa ajili kama kanisa, mahali amesimamia hiyo simu. Kwa hivyo sukua mikono tukaribishe. Iko sawa? Haya, pika hata atakapofika mahali hapa. Karibu sana mzee kwa ajili ya sehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salamia jirani yako. Tunajua next week kuna changisho, si ndio? Si ndio? Na nimekuwa napata ripoti ya treasurer ambaye anasimamia sehemu hiyo.
Nimebarikiwa.
Watasema, watasema nimebarikiwa, watasema,
Watasema nimeinuliwa.
Watasema, watasema nimeinuliwa, watasema.
Shangwe na vigelegele, karibu sana mama, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Sema haleluya. Hebu sema neno. Hebu sema neno. Mcha Mungu mzuri, mwana Mungu mzuri, aliyekubali mwito wa Mungu anaishi kwa neno, si kwa maneno. Kubali Mungu akuongoze, Mungu akutawale. Kwa Yesu mwanao aishie aliye njia, kweli kweli Yesu anaweza na anaguza. Bwana sifiwe sana. Wakati kama uno, Mungu anatenda, Mungu anaguza na Mungu wetu anafungua. Kwa hiyo kubali Roho akuongoze, Roho akutawale, utaona mkono wa Bwana. Na haya mtumishi, karibu kwa neema hiyo. Utubariki unaposikiza, Mungu wa mbinguni akutende mema.
Watu wangu niliwatoa Misri, nanyi mkanisaliti kwa wale makuhani. Enyi watu wangu niliwatoa
Filipi mlango wa 3. Wacha Mungu azungumze na sisi leo kwa Filipi.
Natumai kila mmoja amepata.
Wafilipi mlango wa 3. Nataka tuende pamoja. Kristo atuangaze huduma wetu.
Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi.
Yaani furahini katika Bwana ndugu zangu. Yaani mambo ile yote mnapoyaona ni magumu mbele yenu, nataka mtafurahi. Amen. Kristo anapokaa mbele yako, nataka nimwambie maandiko yanasema furahini katika Bwana ndugu zangu. Ndio unapoona vita tulivyo navyo si vyetu, vita ni vya Bwana. Amen. Hatuwezi anapopambana nasi, basi Bwana atajaribu atapambana naye, hatamwacha kamwe. Amen.
Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya.
Ile wajitahari na nini? Na umbwa. Amen. Na wale watendao mabaya wajihadhari. Kwa hiyo tena nikwambie, dhambi lazima uiwache na Yesu atakupa. Amen. Toka kwa umbwa. Haleluya. Hao watu walio jihadhari kabisa katika umbwa hiyo. Amen. Yesu atakutendea kitu, maisha yako yataenda kufunguliwa, ufalme wa mbinguni utauona, kwa maana tunahubiri watu kwenda mbinguni.
Jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatumainii mwili.
Yaani hatumainii mwili, tunaona fahari katika Kristo. Ndio unapoona Yesu tuliye naye, tunamtazama mbingu tukijua yeye, mbingu itafunguka na tuone Bwana. Amen. Hata kujakuwa watu wake wale waliomwamini wanaotubu dhambi na kuacha na dhambi. Amen. Ingekuwa uwezo wangu huko mbele ningetembeanga tu na worship, praise na ushers. Kwa maana mahali naenda kazi yenye nataka kuanza inataka uwe watu wenye wameelewa. Amen. Lakini najua Mungu atatenda iko mbele. Amen. Lazima watu worship wanapoimba basi malaika anashuka na anaanza kupiga watu makofi na watu wakianguka wakienda. Amen.
Amen.
Kwaya ikiimba, haleluya. Sema kazi yako, simama naye, Yesu atakupa haja ya moyo wako. Safari tuliyo nayo ni safari ngumu, lakini furahini katika Bwana.
Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili, mtu yeyote akijioni kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi.
Yaani ningekuwa hata mimi, Paulo anasema kama yeye angekuwa mtu kutumainia mwili wa Filipi, yaani yeye angekuwa zaidi, kwa maana yeye alikuwa mtu mwenye anaweza kuwa mwili mzuri, ana afya mzuri, atumainia mwili. Amen. Lakini kwa ajili ya Yesu unaweza badilisha, dada yangu.
Nilitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwibrania wa Ibrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo.
Yaani katika Biblia yeye ni Farisayo, Torati yeye ni Farisayo, yaani sheria za Mungu. Yeye angetumainia mwili hangeweza. Ndio napo nikwambia Myahudi mkubwa ambapo alikuwa anatenda kazi hiyo. Amen. Tung'ang'anie ufalme huu na tutaupata. Haleluya. Tusing'ang'anie watu wote wanapotutishia. Yesu wa Nazareti atashuka mbele yetu, wingu litatufunika na nyota zitatuongoza.
Kwa habari za juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia.
Yaani maneno ya habari ya kuudhi kanisa, yaani mambo yote ya kuwa na damu, hakuwa na hatia. Amen. Tena nikwambie Yesu wa Nazareti tunapomzungumzia huyu, tuna hatia ambapo inafanya wewe unajikwaza. Toka ndani, fuata Kristo, umoja na amani, kila kitu kitakuwa sawa. Tutakaa tukipendana, Roho wa Mungu atapenda kila mmoja, tutakaa na amani. Amen. Kama mwili hatuachane na mwili, tuko nayo, lakini tusiitumie, tutumie Kristo ndani yetu, Roho wa Mungu atuongoze.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Yaani ile kitu ilikuwa faida biashara alikuwa anafanya na mali alikuwa naye, alikuja kwa sababu kama hasara kwa ajili ya Kristo, ili amtafute Kristo awe naye. Amen. Katika ufalme wa mbinguni.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri Usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo ya yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Yaani uzuri wa Kristo, alihesabu ile mali alikuwa nayo kuwa kama mavi. Amen. Uzuri, uzuri. Amen. Tuna watu wako kanisani lakini hawajajua uzuri wa Kristo. Nataka nikwambie, yeye akukuandaa alafu awe pamoja nao. Vitu vya tumainia mwili hutakuwa nayo, utakuwa na tumaini kwa ajili umempata Kristo. Amen. Yeye unapoona neno la Mungu linapokaa ndani yako, utaona ushuhuda wa Bwana.
Tena nionekane mwenyewe, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani.
Yaani asipatikane kwa ile ya sheria, yaani apate kwa ile ya imani. Amen. Unapoona kila kitu ukifanya kwa imani, Yesu atatenda. Yesu atakufungua. Ninaelewa chochote tulichokifanya kwa jina la Yesu tulifanya kwa imani, ndio tukajenga hili kanisa. Amen. Na kuanzia hapo watu walifunguliwa kujenga makanisa. Amen. Ndio unapoona nawaambia watu wa hapa wote wajifunze kuwa walimu. Tunaweza kuwatuma popote kufanya huduma. Amen. Wakiogopa mtu akitoka mission akienda huko ataonya, atafundisha mtu kwenda mbinguni.
Ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Yes.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Yaani kufananisha na mateso yake. Ndio unapoona walio ndani ya Yesu wana mateso. Huyo nyoka anakuja na kung'oa meno, anakuweka ndani ya kanisa, anakuweka ndani magonjwa mbaya, pressure, anakuweka ndani hiyo ugonjwa mbaya, anakuambia yeye atakupea ugonjwa yenye hauna tiba. Amen. Lakini nataka nikuambie katika uzuri wa Kristo, ile magonjwa walioweka ndani yako isiyo tiba, Yesu ataitoa ndani. Kwa maana kwa uzuri wa Kristo utaona ukifunguliwa. Ile kitu walikuwa tarajio wewe upate, kwa jina la Yesu utaenda kuipata.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Yes.
Ili nipate kwa njia yoyote kuifikiria kiama ya wafu.
Yaani nifikirie kiama cha wafu kwa ajili ya kufufuka kwake. Ndio unapoona Yesu akiwa mbele yako, tuna mambo mengi iko mbele yako. Wengi wanaona wewe huna kazi ya kufanya. Amen. Wengine wanakuambia ulikatalia. Unajua wimbo wewe unarudianga imani yangu kwa nini? Unapokuwa kwa hii, hata marafiki watakukataa. Uko kwa hiyo kanisa, toka. Hata mume wako atakukataa. Hata hiyo kanisa sisi hatutaki. Tuko na Katoliki na tuko na SK. Yenu hiyo ni chenye zilikuja juzi. Hiyo wimbo inamaanisha namna hiyo. Rafiki wako hata anaweza kukataa. Hapo ndio maana ulikatalia. Lakini wewe kaza mwendo. Kwa maana hii upate dhahabu yenye Yesu amekuwekea mbele.
Si kwamba nimekwisha kufika juu, nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa kwa Kristo Yesu.
Yaani unakaza mwendo, si ati umefika. Safari bado iko. Amen. Kaza mwendo sasa. Amen. Si ati tumefika, bado tunapambana na mambo ya watu wengine, bado tunapambana na wale wanaonena kwa sisi. Amen. Haleluya. Na tuwezi ogopa hilo, kwa maana tunaamini Yesu wa Nazareti yuko kati yetu. Tunajua ufalme wa mbinguni ni kutubu, tuondolewe la dhambi, tuone utukufu wake.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiisahau yaliyo nyuma, nikiyachumulia yaliyo mbele.
Yaani ya nyuma sahau, uangalie neno moja tu lililo mbele ni Kristo. Ya nyuma yenye watu walikutesa, wachana nayo. Neno moja tu, angalia mbele, Yesu atakupa haja ya moyo wako. Haleluya. Ndio unapoona Yesu tulio naye ni yule aliye hai. Tunahubiri kwa maneno Kristo aliye hai ndani yetu. Kila kitu atatuambia, ingawa anachelewesha, akisema nitawabariki na anachelewa, watu tunaanza kulia. Lakini sio ati hatujabarikiwa. Tumefanya nini?
Tumebarikiwa.
Haleluya. Tuna mtu mwenye tunaweza kusema hata hapa maskini tumchangie? Hakuna.
Ingine mwendawazimu mwenye atakuja. Amen. Hii kanisa ilijaribiwa na mambo mengi. Tuna siku nyingine tunaanza conference, watu walitoka gerezani, wamejikuna, wamejikuna, wanaingia hapa, upele kila mahali. Wakatuambia tumefikia hapa, transport hatuwezi enda. Kanisa lilisimama na hao watu wote na kuwapea transport. Ndio Mungu akasema nyinyi mmepita.
Amen.
Tuliona mambo mengi. Amen.
Amina.
Walikuwa wananuka lakini tuliwapea transport.
Amen.
Watu wakachanga sasa hivi watu wakaenda. Tumewachiliwa kama Madaraka Day, hatuna transport. Wakafika Shibale wakamwambia kanisa la kubariki watu hili. Kumbe Yesu alikuwa anaongoza. Amen. Elewa hapa uko mahali panatakana uwe.
Amina.
Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Pete ya dhahabu, kaza mwendo. Yaani katika Kristo, pete ya dhahabu katika Kristo iko mbele yako. Pete ya dhahabu Yesu ataweka na wewe utafunguliwa. Ni nani atakaye kuzuia? Nataka niseme Roho wa Mungu awe juu yenu na kila mtu afunguliwe. Amen. Hata tuwe wachache tu tunaenda mbinguni. Tusiwe milioni na tuendi.
Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo.
Tulio wakamilifu tufanye nini? Tuwaze hayo. Ile tunawaza itatusaidia.
Amen.
Amen. Ndio unapoona Yesu tulio naye ni kitu unaweza furahia wakati mwingine. Wakati mwingine unaona taibiki, unaona vitisho, lakini wewe Bwana atasimamisha.
Amina.
Anajua wewe ni mwenye haki.
Na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Ukiwaza mambo yote na Mungu pia atakufunulia tu hilo zuri, hilo lenye mawazo ya Mungu. Amen.
Amen.
Wacha mawazo ile ya kufaa, Yesu wa Nazareti atakufunulia hiyo. Amen. Mtu akikwambia oh, nataka mtoto wangu awe profesa, na unaweka bidii, Mungu atafanya, atakuwa profesa.
Amina.
Atafanya hayo.
Lakini hapo tulipofika na tuenende katika hilo lilo hilo.
Tulipofika twende kwa hilo hilo la Kristo. Mali tuliyofika tumepita mambo mengi, tuende kwa lilo hilo.
Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano niliowapa ninyi.
Yes.
Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Wewe wengine mnanenda nao au ni waadui kwa msalaba wa Kristo. Nendeni, fuateni mimi vile mimi mnapofuata. Amen. Maandiko yanasema fuateni mimi. Haleluya. Ndio unapoona nakumbuka Yesu wa Nazareti akiwa mbele yako, adui wako atakuogopa.
Amina.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao.
Wale utukufu wao uko na Mungu wao ni wakisiba wanawake na makondoo.
Mwisho.
Penda huduma yako dada yangu. Penda kazi ya Mungu. Wacha kuwa na wasiwasi. Kuwa na kuimba imba. Kama ni kuabudu abudu. Kama ni kuinua Yesu inua. Kama ni kukuja ingia, Mungu akutane na mahitaji yako. Hapa ni mtu kufunguliwa. Hapa si mtu kuokoa. Hapa tena utalia, na hiyo maneno yako. Usije na njia mbili. Kuja na njia Yesu atakupea.
moja. Amen.
Utukufu wao katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani.
Yaani utukufu wao uko duniani. Ndio naona mwingine anasema huko ati sisi ni kliniki za kuombea wagonjwa, wakirudi na warudi kwa makanisa yao. Mtu mwingine amesema na Mungu, nikashangaa. Anaambia watu atikujeko. Unajua nyinyi ni kliniki. Kliniki mtu akienda akipona tena atakaa arudi kwa boma yake. Hao ni wasikie ndio wanasema. Ati hiyo kanisa ni kliniki. Kiki yako kifo kuli kliniki bwana. Amen. Mtu apone na arudi kwa dini yake. Haleluya. Na tumekubaliana naye, hatuwezi kuwapinga kwa maana Yesu ana sababu.
Amen.
Amen.
Amina.
Tuwezi kuwafukuza na kufika Jumanne wamemiminika hapo, wamejaa, wanaenda kwa kliniki.
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni.
Wenyeji wetu si hapa. Wenyeji wetu ni mbinguni, kwa maana tunatumaini. Tunaenda vile Bwana alituweka tunaende.
Amen.
Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Atakayeubadili mwili wetu Wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu,
Yes, kutoa mwili wetu wa unyonge atupa ile inafanana na utukufu. Ndio unapoona ya dunia inapita ni vitisho, lakini nataka nikuambia mwili wako ifananishwe na Kristo, utukufu ikujae.
kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini.
Yake. Nimekuambia saa hii Ibilisi anapigana na sisi, lakini wamemtoa huko, wamekuweka katika miguu. Huyo tutakanyanga sasa. Wamemseti shetani juu ya miguu yetu. Hata akiwa na meno tutagongoa meno. Akija kuupaa mtu tutapiga. Akija kuleta sikirini tutapasua. Akileta wewe mauti yako tutamrejezea watu wake. Watu wa Bwana watarudi wao wa Yesu, na Yesu anaenda kutenda kuanzia leo.
Bwana
Wote wanao wako mahali hapa.
Yesu,
Wapo wengine wanakaa na mateso, wengine miguu zinauma, wengine maisha yao ni maisha ya kutishwa.
Bwana Yesu, o Bwana,
Katika ndoto zao wewe kuongoza na wachawi na waganga.
e Mfalme,
Tunataka Baba iwe kisima cha kuokoa watu namna hiyo.
wacha ukaokoe.
Napotoka katika kuokotwa kwake, Yesu nao simama.
Yes, simama Yesu, simama Yesu,
Simama okoa watu hao. Pai, ilibadilika na baba na masatani na wewe. Pai, wewe ni mwana wa Mungu.
ndiyo Bwana, ndiyo Yesu,
Wengi wanashikwa mateka, wanakaa hawezi kuwa na amani.
Bwana,
Vita ni ya ukoo inasumbua hao.
ndiyo Bwana
Watu waliobeba miungu wamekatalia, ili kupigana nao kila saa.
Yesu, o Mfalme,
Wanasukuma watu waliokufa, wapambana na watu wengine.
o Yesu, ndiyo Bwana,
Watu wa makaburi mpaka watoe mbele yao na kuweka watu wengine, wanaweka katika makaburi, wanaweka nguo zao huko ili watu waanze kuteswa.
watoe Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, Mfalme, toa hiyo mateso, toa mateso
Toa mateso, toa mateso za mapepo, kemea.
kwa jina la Yesu.
Tailisa paito dereva saya rilisa paito dereva si oyo liantai. Neno moja tu na mtu akapona.
Bwana aponye Yesu, Yesu aponyesha Yesu,
Neno moja tu na Yesu anaponya. Nataka nimwambie leo Ibilisi, yote anaponasa mtu Bwana, neno moja tu anawachilia huyo mtu mara moja, achilia yeye mara moja.
hana mamlaka yeye, hana uwezo yeye. Mfalme, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu,
Presha ya mapepo, kemea presha,
kwa jina la Yesu.
piga presha ya mapepo.
Ng'oa hiyo,
Kila saa kumeza dawa na iwezi songa.
aye Bwana, haina mamlaka hiyo.
Hiyo ni presha ya shetani. Fanya maisha yako iwe ya mateso tu.
Ee Bwana,
Leo nasema kuondolewe presha, ondoa presha, ondoa vita ya presha, ondoa vita hiyo.
ondoa hiyo, ondoa hiyo presha, ondoa hiyo presha, ondoa hiyo.
Wakienda kula wanaweka masharti, hii utakula, hii hapana.
Ee Bwana, ee Bwana, leo hii, ee Bwana,
Nasema leo unapokuwa na mateso wala kurozi kukaa ndani ya tumbo yenye haieleweki, wala nyoka kumwingia mtu, pasua hiyo nyoka, pasua hiyo nyoka, mtoe huyo
ndio, ndio, tasema hiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
moto kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Toa hiyo nyoka ndani ya tumbo hiyo, Simba wa Yuda, saa imefika.
Bwana.
Unapoona mwili inauma, wanasema na alsa upande waliopanda ndani, Baba, ng'oa hiyo kitu.
Yesu. Oh Bwana. Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu.
Muovu anapotokea nyoka wale ya pepo, wale ya ajili ya kutembeza watu, pepo piga kwa fimbo, wachilia wingu la moto sasa, mara moja tu itende kazi hiyo.
Ng'oa hiyo. Ikemee hiyo. Piga kwa jina la Yesu. Wachilia Jehova. Tenda kwa mapenzi ya Bwana.
Vitu vyote Bwana.
Mara yote.
Ah! Oh, yeah! Unafanya mwili inakuwa dhaifu.
Oh Bwana.
Ukianguka mwili ni dhaifu.
Mfalme.
Wale kizunguzungu, kizunguzungu ya mapepo.
Yesu. Haina uwezo hiyo.
Baba, chukua fimbo, piga kizunguzungu, twanga kizunguzungu, piga kizunguzungu.
Piga hiyo kwa jina la Yesu. Twanga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu.
Wanaosema utaanguka kwa njia na ukufe, ya hakuna sasa.
Hiyo haina uwezo. Haina mamlaka.
Aliyosema utaanguka huyo, tunanyoa mauti yake tunampa, unatoka hapo kuwa mpya.
Oh Bwana. Arudishiwe yeye. Uwe mpya Bwana.
Ndoto mbaya za watu waliokufa, piga hiyo,
Yes. Piga hiyo.
piga kwa jina la Yesu.
Piga hiyo kwa jina la Yesu.
Baba, nataka mtu aponywe mara moja, nataka mtu afunguliwe mara moja.
Aponywe kwa jina la Yesu. Afunguliwe kwa jina la Yesu.
Madai yote funga, maji, weka mapepo yote ndani, kemea hiyo, tumegereza mashetani.
Funga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haina uwezo hiyo.
Baba, nasema asante, asante Yesu, kwa maana kitu kitafanywa mara moja na mtu anaokolewa.
Asante Yesu. Asante mfalme wa amani. Bwana. Ndio Bwana.
Nguvu imekusudia wewe. Asante kutenda kazi hiyo.
Asante kutenda.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Asante.